Unaitizama Gossip Unlocked kutokea wapi sasa hivi? Make sure unaniandikia press ambayo unaitizama chama la wana GOSSIP sasa hivi. Hapo chini unaweza kuniandikia maoni yako sehemu imeandikwa comment kupitia smartphone, simu janja yako Android, unaweza kuandika kile ambacho unafeel na kifaa chako chochote ambacho unafanikiwa kabisa kuipata Gossip Unlocked kwa wangavu, yani bila chenga au vipi bwana? So make sure unaniandikia chochote, lakini pia umesubscribe na umeturn on notification kengele, hiyo itakurahisishia wewe kuenjoy kinoma noma, yani kimano mano ya kwetu kutokea hapa mjengoni. Taifa zima leo linamzungumzia mjomba wa taifa. Nani asofahamu kwamba mjomba ni mmoja hapa mjini, kama ambavyo yeye mwenyewe kwenye Instagram yake ameandika kwamba mjomba ni mmoja tu hapa Tanzania, au vipi bwana? Kutokea Samia Rendi, kutokea kwa mama yetu Mama Samia Tanzania, leo tuna celebrate na Diamond Platnumz amekuwa na furaha sana this time around, yani mwezi huu wa 8 umekuwa ni Platnumz kabisa, kwa sababu amesherehekea saa, nafikiri amecelebrate birthday party za kutosha, yani za kushato, kwa sababu Pinto kijana wake ambaye anamlea tu kutokea kwa Zari the Boss Lady pia amecelebrate mwezi huu, lakini pia Tiffah Dangote amezaliwa mwezi huu hapa, anasherehekea siku ya mfanano wa kuzaliwa Agosti, lakini pia bila kusahau mjomba wa taifa ame celebrate this time. Kijana wetu nafikiri pia Dylan of course pia amesherehekea mwezi huu hapa. Romy Jons kaka yake wa damu kabisa amesherehekea pia birthday mwezi huu wa 8. So ni furaha iliyoje kwake. Unaruhusiwa kumuwish birthday party mjomba wetu wa taifa kupitia press ya comment hapo down sehemu yote ambapo upo, kwa kumtakia kila laheri na maisha mema na fanaka pia kwenye maisha ambayo yanazidi kuendelea huku mbele. Wakati huu zawadi kibao zinaendelea kububujika. Mama yake na Diamond Platnumz amefunguka ya kwake kwa kumuwish na amefurahi pia, lakini ameandika hapa chini ujumbe baada ya mjomba kufanyiwa surprise kubwa na watoto wake ama majomba zake. Hapa namuona Diamond Platnumz kwenye video, namuona Esma Platnumz, namuona ndugu yangu Isaza Mao vipi na familia yote kiujumla wakisherehekea sherehe ya Uncle Shamte. Kubwa kuliko ni hapa baada ya kufanyiwa surprise ya kuletewa keki. Nafikiri mjomba alikuwa hajajua, wakati anarudi home ndo amekutana na hii zawadi, mlango umefunguliwa tu akakutana na birthday party, watu wanashangilia happy birthday to you mjomba wa taifa. Kama Gossip Unlocked pia shout out kibao kwako mjomba wa taifa, na wanangu ambao mmetoa ya kwenu ya moyoni. Ninaye mwanangu anaitwa Lenx Romani amesema, lakini kwa nini baba aitwe uncle au vipi bwana? Mshikaji anahoji kwa nini mjomba anaitwa hivyo, au sio? Lakini hizi tu nafikiri kwa Kiingereza uncle ni kama baba pia, baba mdogo na vitu kama vile, so it's not a big deal mwanangu, au vipi? Sijui kama nimekujibu fresh au hatujaelewana hivi. Kuna jamaa anajulikana I am Surgeon amesema uwe mwenye furaha tele ndani ya maisha yako birthday boy, miaka mingi kuje, uwe mwenye afya tele na umri wenye manufaa inshallah, alhamdulillah, amen, inshallah, amen. Wish pia mjomba wetu, bismillah, mashallah sana. Unajulikana kama mwana wa Toto Shop. Kuna mshikaji anaitwa Bongo Msafi amesema dadi atafaidi leo. Hatari sana. Alikuwa anamlisha pia mama yake na Diamond Platnumz bonge moja la keki. Nimefurahi sana kipande fulani hivi au vipi? Kuna mshikaji anaitwa Happy Birthday, anaitwa Wazungu Arsenal au vipi? Arsenal Gunners amesema happy birthday kwake mwananchi mwenzangu, kwa sababu Uncle Shamte pia ni mtu wa Yanga. Pami Madolali amesema happy birthday to him. Lakini pia mshikaji anajulikana kama Zakayo Rebecca amesema mnyosheni tu baba Diamond au vipi? I'm a digital professional. Okay, see you mwanangu, asante. Nashukuru pia kukufahamu. Shout out kibao kwako. Wanangu kibao pia mnaitizama chama la wana Gossip Unlocked, mnaweza kuniandikia maoni yenu hapo chini. Mnaitizama Gossip Unlocked kutokea wapi wanangu? Kina Rose Rose na wanangu wengine kibao, wote mnaruhusiwa kuandika ya kwenu sehemu ambayo imeandikwa comment hapo chini. So click itafunguka zeni, unaruhusiwa kuandika chochote kuja kwetu mjengoni, tutaifanyia kazi kutokea makao makuu ya chama la wana GOSSIP Gossip Unlocked Headquarters DSM, kwenye kipaza sauti hiki na sauti ambayo unaisikiliza sasa hivi nyumbani kwetu Tanzania kwa Mama Samia wananiita Samba. Natamani pia kufahamu kutokea kwenu unaitwa nani, unaitizama chama la watu, chama hili la wana kutokea wapi? Tanzania, Green City Mbeya, K Town, Kigoma, Mwanza kwa Kinangosha Fili Q pia unaweza kuniandikia una enjoy kivipi kwa kuitazama Gossip Unlocked. Mimi naachia kipaza sauti sasa hivi kwa sababu dakika chache tu zinazokuja narudi hapa, nitakuwa na jambo lako pia ambalo unatakiwa kulifahamu. Tunazo habari kubwa kutokea hapa Gossip Unlocked. Make sure uko na mafuta ya kutosha na ya kushato ili ujue dunia inaendaje, au vipi bwana? Nafikiri time inakuja na nitarudi hapa kutokea +255 Tanzania. Narudi hapa.